Kabisa nitoe pole kwa watu wote ambao wanaendelea kuwalilia wakina Soka na watu wote ambao wametekwa, kama ambavyo nilijitahidi sana nipande siku kadhaa zilizopita, lakini nimekuwa napata changamoto kabisa ya mtandao. Nikiingia mara kadhaa nilikuwa natolewa nje kabisa, lakini napata changamoto ya kuchangia. Kwanza kabisa mimi kwa jinsi kadri ambavyo siku zinazidi kwenda naona watekaji tunawapatia moyo sana, yaani watekaji tunawapatia moyo sana kwa sababu hatukutenda kadri ambavyo ilipaswa tutende. Yaani upole ambao tunawaonyesha, ukarimu ambao tunawaonyesha utekaji, hatukustahili tuwaonyeshe, kwa sababu wameanza kumchukua Dionizi, walimchukua Kombo, wakamchukua Beni Saa Nane, wakamchukua Azori Gwanda. Wanaendelea kuwa na confidence kutokana na mapokeo, wanahisi kama sisi tunapenda waendelee kufanya hiyo kazi, kwa sababu hakujawahi kutokea tukio kubwa la kumaanisha kwamba Watanzania wanachukizwa na utekaji. Yaani sisi tunawapatia confidence ya kuendelea kutekwa. Ndio maana wakati mwingine moyo wangu unaniuma sana, hatujafanya kuambia watekaji kwamba hatutaki mtuteke. Ndio maana wana confidence ya kuja nyumbani, ya kudanganya, ya kuingia mpaka ndani, ya kujifanya kwamba ni watu wema, kumbe ni watekaji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya kwa vitendo zaidi. Maneno wameshatuzoea sana, tusiache kuzungumza, lakini kuna sehemu tukiwafikisha huenda nchi yetu itatulia kwa mustakabali mkubwa zaidi wa kizazi cha leo, kizazi cha kesho na kesho kutwa. Kwa mimi naona kuna jambo inatakiwa tufanye, kuna sehemu inatakiwa tuwafikishe ili vijana wa nchi hii wa Tanzania wawe salama. Leo ilikuwa ni jana asubuhi, nilipigiwa simu na mwanajeshi mstaafu aliyopigana vita ya Kagera kule mkoa wa Kagera. Kanipigia simu akaniambia, nimetafuta namba yako, nimepewa na kijana wa Kahama. Nina mtoto wangu anaitwa Gideoni, ni mtoto wangu wa kumzaa, alitekwa Dar es Salaam tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Alichukuliwa dukani akiwa na marafiki zake, watekaji walioenda kumchukua walijitambulisha kama ni polisi. Na kati ya mabishano ya hapa na pale, mchukuliwaji Gideoni akiwa anaomba wale watu wamuonyeshe kitambulisho kama ni polisi, at least tufahamiane, wakamwambia usitufundishe kazi, sisi ni polisi. Sasa baada ya wale watekaji kutoa pingu, watu wote pale wakaamini, kama wana pingu hawa watakuwa ni polisi kweli, mbona wameonyesha pingu? Basi wakauliza mnaenda naye kituo cha wapi? Wakasema tunaenda naye kituo cha Mburahati, lakini walipotoka naye hawakwenda uelekeo huo ambao walisema wataenda naye, walienda naye uelekeo wa Kinyerezi. Taharuki ikawa kubwa, wazazi wamefuatilia vituo vyote vya Dar es Salaam vya polisi hawajamuona, wamekwenda mochwali zote za polisi hawajamuona. Baba mzazi anasema mimi nimempigia Mabeyo, tulifanya naye kazi, ananifahamu, nimepiga simu kwa IGP lakini haijapokelewa, hajaonyesha ushirikiano wowote. Akasema mimi nimeitumikia nchi hii, nimekuwa mwanajeshi, nimepigana vita, leo hii ninalipwa kwa mtoto wangu kutekwa na kupotezwa, mtoto ambaye alikuwa tegemeo langu, alikuwa ananilea, macho yangu sioni vizuri, sasa hivi sina msaada wowote, ninawaombeni Chadema na watu wengine msaidie kupaza sauti mwanangu apatikane. Nikamwambia baba yangu, sisi ni wanasiasa, tutapaza sauti kama wanasiasa, wanaharakati watapaza sauti kama wanasiasa. Mnapaswa nyie kama wazazi pia jitokezeni kwenye vyombo vya habari na kuzungumza, ili Watanzania wasichukulie kama haya mambo ya kisiasa peke yake, kwani wanasiasa waliotekwa ni wachache, ila asilimia kubwa wametekwa watu wasiokuwa na vyama vya siasa. Wana CCM wametekwa, wanaharakati wametekwa, wanachadema wametekwa. Kwa hiyo kila mtu mwenye akili timamu anapaswa asimame na kupaza sauti, kwa sababu kati ya watu wote ambao wametekwa, wanasiasa inawezekana wafiki watano, watu zaidi ya 100 waliotekwa hawana vyama vya siasa. Kwa hiyo kukaa kimya haisaidii. Wafanyabiashara wametekwa na kila mtu anatekwa, lakini bado kuna kitu hatujafanya, na bila shaka bado mioyo yetu inatusukuma kufanya, kwa sababu tusipowalilia wakina Soka, wakina Dionizi Kipanya, wakina Shadrack leo, ipo siku watanichukua mimi, watamchukua mtu yoyote ambao anataka kumchukua, kwa sababu wamepewa confidence. Nchi watu waendelea na mambo yao, maduka yatafunguliwa, Ibada zitaendelea, mashule yataendelea, lakini bado kuna watu hatuwaoni, hatujui kama wamekufa, hatujui kama wanateswa kila siku, hatujui kama wamekatwa vidole, wamekatwa miguu, hatuelewi. Na sasa hivi kwa sababu wamegeuza staili ya kuteka na kupoteza, hatujui. Bila shaka nasikika Dada Maria?
Unasikika, endelea Twaha.
Okay, asante. Kwa hiyo watekaji tumewapa confidence kubwa sana. Bila shaka kuna kitu inastahili vijana wa Kitanzania tufanye kabisa, kwa sababu kama wana uwezo wa kukufuata nyumbani kutaka kukuchukua, watamchukua yoyote wanayotaka. Kukaa kimya hakusaidii, uoga hautasaidia, ila kufanya maamuzi magumu na vitendo kwenye nchi yetu tutasaidia nchi yetu itatulia. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais na chama chake wanabariki kwa sababu hakuna kauli yoyote ambayo wameitoa. Sasa basi, mimi ni wasii tu vijana wenzangu, tuna kila sababu ya kuchukua hatua. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Kama wameweza kukaa Kombo, wamemteka siku 29, tumepiga kelele, amepatikana, wamempeleka mahakamani, mpaka sasa wamemweka kizuizini, staili ile ile ambayo sisi tulikuwa mahakamani siku, tulikuwa gerezani siku 133 kwa makosa ambayo hayana dhamana. Watu hawa hawana wanayemuogopa. Mimi mwaka 2022 walinikamata nikiwa mbele ya mwenyekiti wangu Mheshimiwa John Pambalu, katibu wa kanda ya kati Emmanuel Masonga. Walivyonikamata hawakurejista kwenye kituo chochote cha polisi, walinikamatia Morogoro, wakaanza kunitafuta. Walienda kituo cha Morogoro, jina langu halikuwepo. Kituo chochote, sehemu yoyote ambayo
Twaha, sauti imekata.
kwanza mimi nakusikia.
Hapo umerudi. Ndio, unasema hawajakusajili kituo chochote, wakienda hawakukuti Morogoro.
Yes, walinichukua mbele ya viongozi ambao wanatambulika, na mimi ni kiongozi ambao natambulika. Wakanipeleka kituo cha Morogoro, wakasema naomba utuhifadhie huyu mtu kituo chumba cha peke yake, asizungumze na mtu yoyote, asionane na mtu yoyote. Nikatolewa hapo kituo cha kwanza cha Morogoro, nikapelekwa kituo cha pili, maelekezo ni yale yale, nikawekwa kwenye chumba cha peke yangu. Baada ya hapo nikasafirishwa kutoka Morogoro nikaletwa Dar es Salaam, nikaweka kituo cha Ng'ombe polisi, chumba cha peke yangu. Baada ya hapo nikapelekwa kituo cha Mburahati Dar es Salaam, nikawekwa kwenye chumba cha peke yangu. Baada ya hapo nikapelekwa Dodoma. Dodoma, nilipofika Dodoma vyumba vyote vilikuwa vimejaa, wakasema subiri, wakawatoa watoto wadogo wale waliokamatwa wakachanganywa na watu wakubwa, nikawekwa kwenye chumba cha peke yangu siku 7. Si familia yangu, si chama changu, sio nyie, hakuna mtu ambaye alijua nilipo, na nimekamatwa mbele ya viongozi wakuu wa Chadema wanaotambulika. Mimi ni Mwaipaya natambulika. Sembuse ndugu zetu wakina Soka ambao wamechukuliwa kusikojulikana. Tuna kila sababu ya kuongeza nguvu kuwatafuta kama ambavyo tumefanya huko nyuma. Kwa hiyo kuna kila sababu mji ujue kama kuna watu tunakutafuta, na kuna jambo litafanyika. Of course salamu zitaendelea kufika kwamba kweli tunachukizwa na hatupendwi hiki ambacho kinaendelea, lakini niwaombe wanaharakati wasichoke kupaza sauti, lakini nchi yetu inahitajika vitendo. Bila vitendo tutachukuliwa kesho na kesho kutwa, kwa sababu maneno yetu tunazungumza yana nguvu na wanasikiliza, lakini wanadharau kubwa sana hawa watu ambao wanafanya hivyo, kwa sababu wanapewa nguvu na dola, wana mamlaka yote ya kufanya hivyo. Kwa hiyo dada Maria, mimi niseme tu, usione watu wakati mwingine hatupendi kuandika wala hatupendi kusema, kwa sababu tunahisi kuna jambo litakiwa lifanyike ili hawa wauni watuogope, na muda sio mrefu tutaheshimiana. Asante sana dada Maria.